Yes, bwana, nakusogezea story hii hapa kumhusu Burna Boy ambapo weekend iliyopita kama tulivyoona hatua tulishuhudia performance kali kabisa kutoka kwake ambapo yeye alifanikiwa kupiga show moja kali sana katika ufunguzi ama kuzindua ile fainali ya UEFA Championship ambayo ilikuwa inafanyika pale mjini Istanbul, Turkey huko, ambapo Burna Boy bwana alipata nafasi ya kupiga show kali kabisa ndani ya dakika 10 na of course alionyeshwa acceptance nzuri sana na watu wameendelea kumkubali. So hii ni story ambayo imeendelea kumake headlines, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Burna Boy amepokelewa na wale magwiji wa mpira ambao wanafanya katika industry nyingine kabisa, lakini wameonyesha kumkubali Burna Boy kwa kiasi ambacho watu wengi wameendelea kumsifia Burna Boy na kuendelea kumpongeza juu ya ile kazi nzuri kabisa ambayo anaendelea kuifanya. So kama ambavyo unajua, kulikuwa kuna table fulani hivi ama meza pale pembeni ya uwanja ambapo wale wachambuzi wa mpira mbalimbali ambao walikuwa wamealikwa kwa ajili ya kuchambua mpira siku hiyo katika fainali hiyo ya Manchester City dhidi ya Inter Milan. Ilikuwa imewekwa pale meza na of course watu wengi kama unavyomuona Thierry Henry hapo ni moja ya malegend ambao waliitwa kuja kuchambua game hiyo, lakini pia kulikuwa kuna wachambuzi wengine wakali, lakini pia hata game baada ya kuisha zile medali wakiwa wamevaa Man City tayari wameshakabidhiwa kombe bwana wachezaji wengi sana hasa wachezaji wa Manchester City ambao wao ndio walikuwa wameshinda kombe hilo walionyesha kumkubali sana Burna Boy, ambapo walifika pale kama unavyomuona hapo Mahrez pamoja na Jack Grealish wote walifika hapo kumpongeza Burna Boy kwa show kali aliyoipiga, lakini pia walifurahishwa na kile ambacho amekifanya, so wakashare naye wakapiga naye picha pia kuonyesha kwamba wamemkubali sana sana sana. Na of course Burna Boy hakuishia hapo tu, hata vijana kama kina Akanji na wengine wengi sana walifika pale na wakampongeza sana. Hata hivyo Burna Boy baadaye wachambuzi wale wa mpira bwana alimwomba Burna Boy bwana awaimbie kidogo live kabisa, licha kwamba alikuwa amesha perform tayari, lakini baada ya game pia kuisha walimwomba Burna Boy awape ladha kidogo, na Burna Boy hakusita, yeye bwana akawapigia ile ngoma yake ya Last Last live kabisa, au sio? Na walionyesha kufurahishwa sana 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 na kitendo hicho ambacho Burna Boy amekuwa amekifanya, na of course hiyo ni moja ya clip ambayo imeenda viral sana nchini Nigeria inayomuonyesha Burna Boy akiimba Last Last live kabisa, na inaonyesha kabisa jamaa jinsi gani yuko vizuri pia kwenye live. So alipiga show yake, lakini pia aliendelea kuombwa aendelee kuwaimbia washikaji hawa ambao walikuwa wanaonyesha kuwa na vibe sana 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 na Burna Boy. Na baadaye kabisa Thierry Henry bwana Burna Boy bwana alivua ile chain yake ice expensive chain kabisa hii, au sio, dola nyingi sana zimeteketea hapa. Alivua chain hiyo ambayo alikuwa ameivaa yeye na kumvisha Thierry Henry, ambaye naye Thierry Henry pia alitokezea katika muonekano kama huo. Na pia akawa anaigiza kama kuimba fulani hivi, jambo ambalo pia limewafilisha wengi. So sio hao tu, ni wengi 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 sana ambao wengine ni ngumu kuwafahamu, lakini watu wakubwa sana kwenye football ambao walikuwa wamehudhuria katika siku hiyo bwana ya final hizo, ambao walionyesha kufurahishwa sana na uwepo wa Burna Boy eneo lile, na of course walivibe naye kinoma noma, yani walifurahi sana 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 kumuona jamaa, na of course Burna Boy ameendelea kukubalika kimataifa. So hiyo ni story kumhusu Burna Boy ambapo anaendelea kumake headlines juu ya kukubalika kwake duniani. Je, nini maoni yako? Tupia comment hapa, like, lakini pia usahau kusubscribe kwa sababu nipo na story nyingi sana za kujuza kuhusiana na industry ya muziki na mastaa wa muziki. So endelea kusubscribe hapa, like na comment, ili kukaribisha marafiki, na endelea kutazama video nyingine kibao ambazo ziko hapa kuhusu muziki. Karibu sana, endelea kuenjoy.